Makundi ya kina mama katika kaunti ya Busia yanataka serikali kufadhili miradi yao kwa kuwapa mikopo isiyokuwa na riba. Hii wanasema itawasaidia kukamilisha miradi yao iliyosimama kwa kukosa fedha.
Mkutano huu katika kijiji cha Sidende, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, uliwaleta pamoja mamia ya kina mama ambao wameungana ili kuwekeza katika miradi ya kuwainua kiuchumi. Wito wao kwa serikali ukiwa maslahi yao kushughulikiwa.
Kwa sababu ya idadi kubwa ambayo tuko nayo, tungetarajia ikiwa kuna mhisani yeyote ama serikali inaweza kusikia kilio chetu, kwa sababu hii ni idadi ya wamama wa kiwango ya chini, kama inaweza kutufadhili mikopo ama grants zozote ili hao wamama wapate kuinuka ndani, sababu wanafanya table banking na wanataka wajimudu kibiashara pia.
Tunaomba mahali tunaona tunaendelea, mama na wafadhili watakapokuja tutapata vitu kama kafeteria, alafu hawa mama vijana ambayo wana nguvu wataandikwa hapo kazi na hawatakuwa na shughuli hata ya kuacha manyumba zao na kukimbia na kufanya vita na waume zao. Nafikiria hata kanda tutapata, hata hiyo kafeteria tutapata, na hakika tutasimama na tutakuwa kama wamama katika sehemu zingine.
Kikundi kimetutenga na mambo nyingi, kukaa tu kwa boma idle ama kuzurura zurura kwa maboma hivi, imetuweka busy. Tunajua tu kama ni siku fulani tuko mali, tunafaa kwenda mali fulani kwenda kuchangisha, so utakuwa na bidii ya kuweza kutafuta hizo fedha na uende.
Tuko wengi sana, hata hiyo viti umesikia sijui ni viti 500 hazitoshi, maana tunapokaa kikundi tunaita wageni wanakuja, hata kama kwa matango watu wamejaa, viti vyetu ndio vinataka vitumike, havitoshi. Tunaomba tu wafadhili watusaidie hata hivyo viti kuongezeka, hata hiyo mahema kuongezeka, kwa sababu hazitoshi.
Tunaona watu wengi wamesimama na amani ndio kitu tunatangaza. Watu wawache maneno ya kusema kupigana, kura iwe ya amani. Sisi tunataka amani. Sisi wamama tayari tumejipanga na tunataka ile Busia ambayo iko na amani.
Wanasema kwamba akiba haiozi ni msemo ambao unawapa akina mama katika kijiji hiki motisha ya kuzidi kuwekeza, wakiitaka serikali kuzingatia kuwapa mikopo isiyokuwa na riba ili wajiendeleze siku za usoni. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.